Jambo hili sio jambo dogo. Wenye moyo wa kufanya mambo kama haya sio kila mtu ana uwezo wa kufanya hivi, lakini wewe umeamua kuwa karibu na wananchi wa Mbeya wapate huduma kama hii ya macho kwa bila gharama yoyote. Kwa siku ya leo tutakuwa na madaktari hawa kutoka Ujerumani kwenye ni non governmental organization, ni kama NGO inaitwa Kids and Poor Eye International kutoka Ujerumani, ambao ndio watakaotupatia huduma hii kwa siku ya leo mpaka siku ya tarehe 29, kwa maana ya kwamba tutakuwa nao kwa muda wa siku 7. Kwa hiyo wana Mbeya, tuitumie fursa hii vizuri na tuwaombee madaktari hawa kwa Mwenyezi Mungu awalipe kwa wema huu, amlipe Mheshimiwa Naibu Waziri Prisca Mahundi kwa namna ambavyo wataweza kutupatia huduma hii. Huduma hii tutafanya kitu screening, tunaita screening, uchunguzi kwa wale ambao wana matatizo ya macho, na kwa wale ambao watapatikana na shida ya mtoto wa jicho watafanyiwa upasuaji bure. Matibabu haya kwa gharama za kawaida ni kama dola 95 ambayo ukibadilisha kwa pesa ya Kitanzania ni 218,000 kwa mgonjwa mmoja, lakini leo tutaifanya bure.
Kwangu mimi Mheshimiwa mgeni rasmi ni furaha tele kwa kuwa siku ambayo wamekuwa wakisubiri wakazi wa Mbeya, hasa wale wenye changamoto ndogo ndogo za macho, leo imekuwa kweli. Jamani, hayawi hayawi. Na zile ahadi ambazo tumezizoea kwamba tunaahidiwa tunasubiri, sasa kwako imekuwa ukiahidiwa, ukiahidi, utekelezaji unakuwa haraka kuliko ulivyotoa ahadi. Sasa kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameniagiza mambo mawili. Cha kwanza ni kushukuru sana kwa niaba ya wakazi wa wilaya hii ya Mbeya na waliotoka mbali na nje ya wilaya hii, kwa kuwa huduma hii inamgusa kila mwenye changamoto hiyo ndani ya mkoa wa Mbeya. Hivyo amenitaka nikushukuru sana na niwaombe wakazi wa Mbeya tutumie fursa hii vizuri, kwa kuwa hatujawahi kuwa nayo, sasa imekuja. Tusimame kidete, tuhakikishe tunamaliza changamoto zetu zilizoko kwenye macho, hasa kwenye tukio hili ambalo limeandaliwa na kufadhiliwa na Mheshimiwa mbunge wetu na naibu waziri wa maji, dada yetu Mheshimiwa Maryprisca. Kama alivyosema mganga mfawidhi kwamba huduma hii ingekosti karibia 220,000 kwa mtu mmoja, lakini leo wananchi hawa tunapata huduma hii bure, kwa maana sisi hatutoi chochote, lakini gharama zenu anatoa Mheshimiwa mbunge. Hiyo ndio nilitaka ieleweke kwamba sio kila kitu kiko bure, hapana. Yupo aliyebeba huu mzigo, na aliyebeba huu mzigo ni mtoto wenu mliyemtwisha.
Hapa najua wengi kiu yetu ni kuona tunaanza kuingia kwenye foleni ya kuchunguzwa, wanaopatikana na shida basi ili waweze kutibiwa. Na sisi wenyewe tuwe na uzalendo, tunazidiana matatizo. Uongo? Wote hapa tuliokuja naamini tunahitaji huduma, si ndio? Lakini ukimwona mwenzio ana zaidi, maana matatizo mengine iliko tu hivyo, namuona huyu ana tatizo zaidi ya mimi, mpe fursa apite ili akaanze kuchunguzwa, aingie kuhudumiwa. Wengine wamekuja hapa leo wameshikwa mikono kwa neema ya Mwenyezi Mungu, kwa utaalamu wa wenzetu kutoka Ujerumani na madaktari wetu wa hapa mkoani, Dr. Kilawe, Dr. Mfaizi Mbaga na timu nzima ilivyojiandaa, wataondoka hamna kushikwa mkono. Haleluya. Tunamuona Mungu. Watu wataondoka hapa bila kushikwa mikono. Kaja anapapasa, anaondoka, anajishusha, mikono inarushwa mbele na nyuma, si ndio? Yote hiyo Ni neema ya Mwenyezi Mungu kuweza kuongea na watu, maana unaweza ukampeleka mwakilishi asiwe na connection, si ndio? Akabaki tu anajiweza yeye mwenyewe tu, kapaka poda, kapaka wanja. Watu unawasaidiaje wenzio? Hiyo haisaidii.